Asante.
Mzee kama anaangalia Simba, kwaya de Simba, kwaya de Yanga.
Ngoja anakaa na
Ah, sorry. Kumbe Yanga sio mnyama.
au sisi tumuone.
Haya, asante. Haya, asante sana Rahima mshiriki wetu. Twende kwa mshiriki anayefuata sasa.
Okay, kinachofuata hivi sasa ni miondoko hiyo hiyo ya ngoma na kuja mshiriki nambari 0003 anaitwa Samweli Mandoo kutoka Dodoma.
Haya, kutoka Tasuba anapiga ngoma.
Onyange! Angalia, chunga vizuri mifugo yako, usije ukachunga mashamba ya watu, maana utakapochunga utasababisha vita kubwa baina ya wakulima na wafugaji. Acha, tunajenga nyumba moja, vito ya nini kugombania? Ah! Oh nyange, oh nyange, nyanga oya. Oh nyange, oh nyange, nyanga oya. Lyagenda lisulile, oh nyange, nyanga oya. Lyagenda lisulile, oh nyange, nyanga oya. Ah! Oh, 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 oh. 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 Oh, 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 oh.
Haya.
Asante sana. Kwanza holela, kabla sijampeleka kwa majaji. Hivi unaona na mikono mingapi pale? Naona kama na mikono minne.
Mikono sita.
Kuna mingine inaruka hivi, mingine iko mbele.
Alafu tunawashukuru sana walimu kutoka Tasuba. Naona mizuka imezidi. Mizuka ya Kinyisanzu hii hatari kweli kweli.
Yaani
Najua mtu kama Mzee Ntoga ambaye leo anaozesha mtoto wake atakuwa na furaha sana kuona vitu vyake. Haya Rahima.
nimpeleke kwake moja kwa moja kwa Jaji Mwalikwa. Karibu sana Jaji Mwalikwa, tueleze.
Samuel,
Naam.
wewe mwenyeji wa wapi?
Wa Dodoma.
Hii ngoma ya watu gani?
Wanyisanzu kutoka wilaya ya Kiomboi, Singida.
Inachezwa wakati gani?
Unachezwa wakati wa kilimo.
Mnafurahia mavuno au wakati wa kuanza kupanda na nini?
Hapana, wakati watu wanalima mazao yao, wanahimiza mifugo isichunge mashamba.
Okay. Nimefurahi umetoka kiasili, uko vizuri, lakini kikubwa zaidi unalitawala jukwaa, una enjoy nyimbo, unajimwaga kabisa, na hii ndio asili, ngoma za asili zote, nyimbo zetu za asili tulikuwa tunakosa sana. TBC pia mimi nawapongeza sana, hiki ni kitu muhimu sana. Uko vizuri, uko vizuri.
Asante sana Jaji Mwalikwa. Mambo mazuri kabisa.
Yeah.
Kabla kuondoka mshiriki wetu, nikupeleke kwake mzee wa Mikongosio aka Mnyama aka Niras Ino. Karibu sana Chief Judge.
Samuel, kwa nini ulichagua kufanya wimbo wa Kinyisanzu?
Naam. Mimi mwenyewe ngoma ipo damuni mwangu, kwa hiyo kila ngoma najifunza.
Au shemeji zako?
Hapana, sio shemeji zangu.
Sasa sikia, Kwenye mavazi iko sawa.
Ndio.
Ila mimi nimesikia intro ya Kiswahili, alafu nimesikia jina la wimbo, sijasikia kile Kinyisanzu. Hasa ulivyokuwa unafanya leo, oya oya oya. Yaani mimi nilikuwa nasikiaje kichwani pa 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 kidede pa pa pa. Kumbe Wanyisanzu nao ni mnyama.
Watu.
Lakini umefanya vizuri, ungetuimbia Kinyisanzu zaidi tukakisikia ingeburudisha zaidi.
Asante sana.
Uko poa.
Asante sana.
Tupe basi ya Kimsimbazi Wanyisanzu. Pa pa.
Onyange, onyange sangaule. Onyange, onyange segaule.
Sasa hayo maneno ndio hatukuyasikia. Ndio tulitaka kuyasikia.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Mnyama akafurahi maana katika hela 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 akaona kama anyanyuke hivi. Asante sana Rasino.
Vidadi.
Haya, tunaondoka sasa katika miondoko hiyo ya ngoma.